Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa, popote pale ulipo unapotegea sikio au unapotazama katika wakati kama huu. Jina langu ni Shabani Mwenye Kayoka. Karibu sana, twende sote kuanzia sasa mpaka mwisho wa mazungumzo yetu haya. Naam, kikubwa ambacho ninachozungumza siku ya leo ni ile tabia ya watu ambayo imekithiri katika jamii, tabia ya watu kukaa katika vijiwe. Kukaa katika vijiwe ni jambo zuri kwa maana kuna kubadilishana mawazo, huyu anatoa mawazo haya na huyu anatoa mawazo haya, hatimaye watu wanabadilishana yale mawazo yao, na huenda kupitia katika mazungumzo yao kikatokea kitu ambacho ni kizuri, kwa maana wakajenga. Lakini wakati huo huo upande wa pili wa vijiwe inaweza ikawa ni sehemu ya kubomoa, kwa maana wakati mwingine kuna hadithi au mazungumzo ambayo yanaweza kusababisha kubomoka katika yale mazungumzo ambayo wanayo, yakapelekea kubomoka kwa mambo mbalimbali, mathalan kubomoka kwa ndoa, kuharibika kwa kazi na kadhalika. Kubomoka kwa ndoa inaweza ikawa mtu akamwambia mtu mwingine kwamba mke wangu sitaki kumsikiliza, anibabaishi na vitu kama hivi. Mtu akaondoka na falsafa hiyo akaenda nayo kupeleka nyumbani kwake, naye akazungumza kitu kama hicho, akaharibu ndoa. Aidha katika upande wa kazi, mtu akazungumza bosi akinizingua mimi nampa ngumi, na kweli mtu anampa ngumi bosi wake akaondoka pale. Ni moja kati ya vitu ambavyo havifai. Sasa si lengo langu sana kuegemea katika mazungumzo ya vijiwe tu kikawaida, isipokuwa nazungumza jambo moja tu ambalo limekuwa likikithiri. Mara nyingi vijiwe vinapatikana sehemu mbalimbali, lakini vilivyo maarufu unakuta maeneo ya stendi na maeneo mengine ya wazi. Lakini kuna vile vijiwe ambavyo vinafanyika katika maeneo ya ofisi za watu. Hapa pana shida kidogo. Kuna watu ambao wana ofisi zao wamefungua, zile ofisi zinashughulika na masuala mbalimbali. Inaweza ikawa uuzaji wa vyuma chakavu, inawezekana uuzaji wa spare za magari, aidha za pikipiki, tofauti tofauti. Wengine ni vijiwe vya migahawa, mingine ni maeneo yanakopika tuseme vyakula na kahawa na vitu kama hivi. Maalum ni kijiwe cha mtu fulani, yaani pale ni ofisi ya mtu fulani. Sasa inasikitisha kuona kwamba watu walio wengi ambao wapo katika jamii yetu, anaondoka nyumbani kwake asubuhi na mapema, anaenda kwenye kijiwe cha yule bwana ambaye anafanya shughuli pale. Mathalan unakuta aliyepo pale anafanya shughuli mathalan za upishi au ni fundi wa bomba na vitu kama hivi. Anaondoka mtu nyumbani kwake amekoga, amekunywa chai, anakwenda kwenye kijiwe cha yule bwana, wanaongea, piga stori mwanzo mwisho mwanzo, kuanzia asubuhi saa 2 au saa 3 mpaka jioni. Yaani kinachoamulia pale ni kwamba ikifika mchana atainuka aende nyumbani kwake akale, baada ya pale atarudi tena. Yaani yeye ni mazungumzo mwanzo mwisho, afanye kazi yote nyingine anazungumza pale, kinachotokea ni hicho hicho. Mara itazungumzwa bandari hapo, nani sijui mkataba wa bandari, sijui makubaliano ya bandari, kitoka hapo Yanga na Simba, sijui Simba alifanya nini, Yanga akafanya nini, waliweka kambi wapi, wakarudi hivi na hivi, yani mchezaji wetu mkali kuliko wa kwenu, hivyo. Haya, ukitoka hapo tena utazungumza jambo hili na lile, yani ni mabadilishano ya maongezi, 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 maongezi ambayo hayana msingi. Lakini yeye yule ambaye ana kijiwe chake pale, wateja wakija, anawauzia bidhaa zake, anawauzia bidhaa zake, mambo yanaenda. Lakini hao wengine wanashindwa kuzinduka kwamba hiki ni kijiwe cha mtu, hapa ni ofisi ya mtu anafanya shughuli zake, tunapaswa na sisi tungekuwa kwenye shughuli zetu. Ziko nyakati kweli unaweza ukatokea mara moja umpata nafasi, lakini mtu anaposhinda kuanzia asubuhi mathalan saa 2 mpaka saa 2, pengine watu linaamulia giza tu au sungu sungu, saa 4 saa 5 ndo mtu anarudi nyumbani kwake. Hebu jiulize, unafanya kazi saa ngapi? Hizi timu ambazo unazing'ang'ania kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe zinakusaidia nini? Wengine vijio vyao vinakwenda mpaka wanafika mahali wanapigana, yani ngumi kabisa zinatibuka pale, wanakwambia sio mchezo, watu hawaelewani huku na kule. Ukiangalia chanzo nini, walikuwa wanagombea kwamba mchezaji wetu sisi mkali kuliko mchezaji wenu. Sasa ni moja kati ya vitu vya kuviangalia sana, sio vitu vya kuvishabikia, kwa sababu inapofika mahali mtu unaacha kufanya kazi zako, unaenda kwenye kijiwe cha mtu ukae muwe mnaongea tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, huna kazi yoyote unaofanya, huo ni mtihani. Lakini pia sio mtihani wa kawaida, ni tatizo la afya ya akili. Yaani hilo ni tatizo la afya ya akili ambalo ni mara moja unatakiwa uende ukamwone daktari aweze kukutibu, kwa sababu yule mwenzako wakati anaingiza kipato, wewe huna unachoingiza chochote.
Tena basi wakati mwingine kama atakuwa ametoka, wewe mwenyewe unaweza ukajikuta wewe ndio unamfanyia biashara ili akirudi muendelee. Sasa wewe utapiga story mpaka lini? Tuna shida za maisha, tunatakiwa tupambane. Inawezekana labda kama una biashara zako huko na nini, lakini bado swala la kupoteza muda, hata kama una biashara zako ziko mbali na nini, kupoteza muda ni moja kati ya vitu ambavyo sio vizuri, havivutii. Ule muda ambao umepoteza ungeweza hata kumrudia Mungu wako. Kwa Muislamu ungeweza kusoma Qur'ani, Mkristo ungeweza kusoma Biblia na kadhalika, au ungeweza kuongeza elimu kwa namna moja ama nyingine kwenye masuala tofauti tofauti. Kulikoni asubuhi mpaka jioni unapambana kubishana tu, unatoa story, kuna story za uongo, kuna vichekesho visivyokuwa na maana. Yaani muda mwingi unautumia. Ukimuuliza mtu anakuambia mimi nina enjoy, una enjoy kupoteza muda? Kwa nini basi usiende kuenjoy kwenye mbuga za wanyama au maeneo mengine ambako ungeweza kuongeza kitu? Sijasema kwamba kupiga story katika vijiwe ni kubaya. Ninachozungumza ni kwamba haipendezi kupoteza muda tangu asubuhi mpaka jioni. Wewe unaongea tu na kesho na kesho kutwa na kesho kutwa, mtondogoo unaendelea tu, kila siku ni mtu wa story story. Utaharibu maisha yako bila sababu. Inawezekana huna watoto au familia ambayo inakutegemea, lakini kesho kutakuwa kuna familia au kuna ndugu wanakutegemea. Sasa wewe utakuwa unafanya kazi, unashinda kwa watu tu, inakuwaje bwana? Kuna haja ya kujibadilisha ili kwenda katika msingi ambao unafaa. Tupunguze kukaa kwenye vijiwe, hasa vile vya ambavyo watu wana shughuli zao wanazifanya. Itatusaidia kuepukana na mambo ambayo hayana msingi. Wakati mwingine unaweza kukaa kijiweni mkaja mkakamatwa tu, maana mtaisiwa wengine wezi. Sasa kwa nini sasa? Ukiuliza walikuwa wanafanya nini, mimi naongea tu. Juzi, jana, leo, kesho, kesho kutwa. Ah, mzee vipi bwana? Tuache story. Na hii sio kwa wanaume peke yao, hata wanawake. Mtu anakuta asubuhi mpaka jioni anaenda kushinda kwa mtu, mke wa mtu labda mathalan, tangu asubuhi mpaka jioni yeye ni kumpigisha story tu, story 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 story. Ah, hasa vipi afya yangu? Basi ukae kwenu. Kaa kwenu. Kama unatamani wanavyokaa na mume wake na wewe si uolewe, kuna shida gani kwani? Kwa hiyo tujifunze vitu tuweze kubadilika, tuendane na msingi ambao unapendeza. Shukrani, mimi nimetaka kufikisha hayo, nikuombeni radhi kama kuna mtu labda ana tabia hizi nimemkwaza, lakini lengo langu tunyooshe tu njia kwamba ifike mahali basi mabadiliko yaweze kuonekana na tuweze kwenda katika misingi ambayo mizuri. Piga story kidogo, fanya mambo mengine. Piga story kidogo, okay, unaweza kutenga masaa mawili au matatu, baadaye ukafanya mambo mengine. Wenzetu huko nchi zilizoendelea wanatuzidi kwa kujali muda, sisi hatujali muda hata kidogo, si kwa nini? Basi nikutakia wakati mwema na utazamaji mzuri wa Simulizi za Mwanaupwa. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.